Usinipotezee muda hapa na harakati zingine.
Nitolee dela lako.
Najua nitaonana naye tu. Wewe umekuwa kolokoloni hapa.
Mimi nimeangalia sura hii vipi? Eti oh, mimi na shida na tima. Yaani hata haoni aibu. Sura imemporomota kama tofali za block.
Amekuwa wa vijora, kajiunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajiunga timu ya vijora. Lelelelelelelele. Oh lo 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 lo. Oh la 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 la.
Vipi shemeji, kwema?
Kwema shemeji yangu. Ehe, shoga yangu. Mbona ulipotea kwenye kikundi hivyo ghafla vipi?
Shoga yangu, mimi nilikuwa kijijini ndo leo nafika hapa. Simu yangu ilipotea kwenye gari, kwa hiyo leo nafika ndo maana nikaanza kuwajulisha wengine.
Ila shoga yangu ulivyoondoka kikundi kikapoa. Ila sasa acha nikupe umbea. Pale mama Mwajuma pale alikuwa juzi na kigodoro shoga yangu. Tulienda kukisasambua. Tulikinukisha mama kanga moja moja, yani mambo nje nje tu rafiki yangu. Yaani wewe si ulijifanya mwenyewe mjanja kuondoka bila kutuaga.
Shoga yangu, yani mimi shemeji yako kila kitu anakubali, kasoro kudanga tu, lakini mambo ya shughuli kila kitu anakubali. Yani kasoro tu malaya ndo sifanye, lakini mambo ya shughuli aka.
Yaani shoga wewe huna hata baya.
Nukuta. Unajua ndugu yangu, mimi mwenyewe unapokanitazama hapa, mimi ni mtu wa kula, ninakula sana vizuri tu. Lakini saa hizi kwa mambo yanayokaendelea ndani hapa, inafika wakati hata hamu ya kula, ile appetite ya kusema mtu njaa itakuja ukae kwenye chakula ule, inakuwa haipo. Hili swala hili mimi limeniumiza sana. Unajua mzee ukaondoka, lakini uondokaji wa mzee, dada akanijibu vibaya mzee wa watu, na ndio maana ameondoka amerudi kijijini. Lakini hata uondokaji wake inaonekana wasiali sio waeli, sio, unanielewa? Walipokaitana chikao wenyewe kusuhulisha, lakini imeshindikana. Kwa hiyo dada inasemekana alijibu siti mbele ya baba mkwe wake, na ndio maana Cecily ameamua kuondoka.
Yaani shoga yangu, unaponiona hapa shanga kama zote, yani kwenye Masai nipo na oda. Shemeji yako kila siku anaita shanga mpya. Mimi sidai kwenye kikundi, si ndio?
Kabla mjaondoka, shemeji alileta ile pesa tarehe 7. Na mimi nikachukua nikampelekea Kidawa. Kwa hiyo shoga yangu huna baya kama maji ya kunywa vile.
Ah, shemeji, tutaonana baadaye basi, ngoja sisi tuelekee hivi. Baadaye.
Kwenye maisha kuna mambo mengi.
Kuna watu wanapata bahati. Yaani nakwambia ningepata hiki chuma hiki. Baba hiki kingenikoma. Yaani mtu anakwambia ringa baka. Ah, jamani mwenyewe lakini nimeona wivu jamani.
Afadhali ndugu yangu nimeukuta. Nilikuwa na shida, uniazime pikipiki yako. Nataka nikachukulie mbao huko mtaa wa pili kule. Ili nilete pale kijiweni, nataka nitengeneze kibanda ili nianzishe biashara yangu.
Samahani hapo ndugu yangu, mwanzo nilikuwa nakuona sana upo pamoja na Mazanza pale gengeni kwake, na nilikuwa naona unashirikiana naye sana. Sasa nilijua ile genge ni la kwenu wote, inakuwaje leo unataka kufungua biashara yako mwenyewe?
Mazanza ni sahihi, kule nilikuwa naenda kumsaidia kazi. Kwa maana kwamba wakati naenda kumsaidia kule kazi, nilikuwa nasubiri mtaji ambao kuna mashamba nilikuwa nimelima huko kijijini. Nikapata mazao, ile mazao nilivovuna nikaenda sokoni nikapeleka nikauza. Baada ya kuuza ile fedha nimezipata, kwa nitaka nikafungue pale. Na yote kwa sababu nilikuwa na lengo la kuungana na Mazanza kuongeza mtaji pale kwenye banda lake. Lakini changamoto iliyotokea, Mazanza ni mtu wa romantic sana. Yaani wanawake amekuwa kama kwake ni kigezo. Muda wote utakuta wanawake sana.
Japo yeye alikuja hapa ili apatanishe mambo yawe vizuri. Sasa kuna muda yani unajikuta da unampambania sisi lakini unaona kabisa sio mtu ambaye anajielewa.
Unajua ndugu yangu Kamevunda, mimi nimekuelewa. Sasa mimi mzee nilimuona anaanua nguo. Sasa mimi nikajua anaanua anapanga tu. Yes, mtu wa usafi usafi. Nashangaa tu amepanga anaondoka na begi. Hapa amekunja sura anaondoka kwa hasira. Barazani hapa anavaa viatu anaondoka. Nikasema tayari kimisha umana ndani kama unavyosema.
Ndani mtayari mko sawa, ndo nakumbuka hapa mzee alivyokuwa anaondoka.
Alafu chibaya zaidi, labda mimi nikuelekeze kitu kilicho mkawema. Unajua yule ni mtu mzima. Sasa kama ni mtu mzima, kuna namna yaani lazima kuwe na majibu ya kujibu mtu mzima. Sasa unajibu mtu, unajibu kwa kulopoka. Alafu kumbuka yule mzee anatoka kijijini. Wazee kama wale, wazee wa siku hizi mimi nukuta sikufichi. Mtu kama yule kumiliki uchawi vitu vya kawaida sana. Hata kama asipomiliki uchawi yule, rafiki yake unakuta kijijini huko, shoga yake mzee kama yule utakuta mchawi. Kwa hiyo mzee mwingine anaweza kuonekana anacheka tu hivi anaondoka kama anacheka, lakini moyoni umemkwaza.
Anashiriki. Sasa hili kwangu mimi nimeona nikichanganya mtaji wangu pale tutakuja kufeli. Kwa sikutaka hili lijitokeze, ndio maana nimeamua nianzishe biashara yangu.
Hapo nikupe hongera sana blaza, kwa sababu kwenye haya maisha tukisema tuendekeze sana wanawake mbele hatutoboi. Lakini sasa mimi kwa sasa hivi pikipiki sikai nayo sana. Kuna mshikaji huwa anakuja kuchukua pale pikipiki nyumbani na kupiga show, alafu baadaye tunafunga hesabu. Hata leo pia kuna mshikaji naye kaja pale. Kaja kuchukua pikipiki kaenda kufuata mzigo Mbagala. Nadhani mpaka baadaye hivi atakuwa amenirejeshea, alafu jioni nitakuletea pale nyumbani.
Ondoa shaka juu ya hilo. Nimekuelewa. Unajua maisha sasa hivi kupambana ni muhimu, maana sisi tumetoka kijijini huko na Libango huko wilaya na Mtumba. Tumefika hapa mjini kupambana. Sasa lazima tufight. Kwa hiyo mimi nitafuata maelekezo yako na nashukuru kwa kunijali.
Basi sawa ndugu yangu, sema hapo cha kuzingatia ni mafuta, kwa sababu nakuazimisha chombo lakini mafuta juu yako.
Oh, ondoa shaka juu ya hilo. Mimi mafuta nitanunua, nitajaza tena tenki mzima. Ila nitakupoza kidogo, si unajua mambo ukifanyia kazi chombo cha mtu huwezi ukaacha hivi hivi. Kwa hiyo kiasi fulani nitakupa.
Basi sawa ndugu yangu, haina shida.
Mwisho wa siku sasa mtu anaweza akatumia njia nyingine, mambo ya ushirikina. Ukakuta dada mdomo wanamvimbisha, mdomo wanampeleka huku. Au mtu anaamua kuloga familia nzima. Nafikiri tunakuwa tumefaidika na nini kinachokaendelea kati vitu vya kukaa kuzungumza. Na ndio maana nimekueleza, yani kuna muda mwingine mimi mtu wa kula sana misoso, lakini inafika wakati hata chakula chenyewe hakinogi. Sababu unaonekana mtu unampambania mwenyewe hata ajali wala asituki.
Wewe pale tusipoangalia mzee yule anarudi hapa.
Wewe yule anarudi siku mbili hizi hizi mzee yule utakuja kunieleza mimi.
Sawa, tunafanyaje ili sisi tu mambo ya sawa? Maana unajua akisharudi yule mzee sisi ndani hatutakaa kwa amani huko.
Sema tu yaache tu saizi mwanangu. Vitu vingine sasa unakuwa mtu unafanya, unaenda umbali mrefu alafu unarudi na makopo. Tuangalie tu saizi kinachokaendelea basi. Utoto.
Hii hapa. Lakini ukumbuke kunirudishia ile poti. Maana wewe nakujuaga ukichukua vyombo vyangu mimi kurudisha unakuwaga mzito kweli yani. Sio kwa nini?
Hapana shoga yangu, mimi na wewe tena. Mimi poti nitakurudishia ndugu yangu.
Poa. Hivi lile swala lako vipi? Ulifanikisha kweli?
Ile swala langu sikufanikisha. Nikaambiwa ni wamesimama. Kwa hiyo ndio hivyo nikawa nimerudi.
Lakini kizuri hakitaki haraka, si unajua? Inatakiwa usubirie. Subira yavuta heri. Ule mchezo pale kwa Mama Juma ndo mzuri sana kuliko sehemu yoyote ile. Hivi unafahamu kama wale mashehe pale juu wale unaokutaga wanacheza bao pale. Wale mashehe wote wanacheza pale kwa Mama Juma. Hebu na wewe jitahidi kuwa na subira kusudi mambo yako yaende sawa. Lakini ukijifanya una kiherehere kwenda kule kwenye vijola. Labda na wewe unatamani kuvaa vikuku, uende huko mabaa, kwenye mashughuli huko kakalia machupa na wewe. Heshima yako ni bora ndugu yangu. Nadhani unaelewa hicho kitu.
Haya shoga yangu, mimi nimekuelewa ndugu yangu.
Haya, kawasalimie.
Haya.
Ehe. Hebu niambie imekuwaje huko? Maana hapa nimetoka tu huko ndani. Mzee yupo juu.
Shoga yangu, nimeenda mpaka pale kwa ule mganga lakini sijamkuta. Nimejaribu kuulizia majirani, wameniambia wamehama. Na nimejaribu kufikiria wapi nitampata, lakini hilo nalo lisikupe shida. Ondoa shaka. Mimi si unanijua mfukunyuko, nitafukunyua mpaka nijue wapi amehamia. Maanake siwezi kukudanganya, hawa waganga wa sasa hivi mjini, shoga yangu hawajui kitu. Lakini huyo ndio kiboko ya waganga shoga yangu. Yaani kila jambo linatimia hapo ukitaka.
Amehama tena. Kwa hiyo tunafanyaje?
Sasa shoga yangu, kwani mimi uniamini? Mangapi nimekufanyia shoga yangu? Mpaka wewe leo nakwambia hivi usije kuniamini. Nitamtafuta na nitajua wapi yupo alipoenda. Nitahakikisha mpaka nitampata. Kwani mimi mwenyewe si unanijua? Hakuna mtani usiojua. Lazima nitafanya juu chini mpaka nijue mganga ameenda wapi. Na lazima hilo jambo litatimia. We niachie mimi.
Basi wewe wai nenda kafuatilie.
Vipi mpenzi wangu, ushamaliza kila kitu?
Tayari kila kitu nishamaliza.
Kwa hiyo umepika chakula cha mchana mpaka usiku. Basi sawa. Kwa hiyo huku unakokwenda unarudi saa ngapi?
Mimi naanza kurudi kama saa 5 usiku au saa 6 mpenzi wangu.
Sawa, hamna shida. Mimi nasubiri tu hapa. Nimetulia tulia leo nyumbani kwa nataka niangalie baadaye mpira. Unajua mambo yangu haya. Kwa nataka nicheki mechi leo mida saa 10 saa 10 hivi. Kwa hiyo wewe kuwa tuna amani.
Chakula kinatosha, utakula mchana na usiku.
Dada bwana aseme mimi namshukuru Mungu katika ardhi yetu ya Mtwara Pachani, Mungu katujalia sana. Yaani ardhi yake ile ina ozi mzuri sana. Yaani kiasi kwamba saizi ukichukua muhindi ukaweka chini, ukikuwa unatoka hapo unakuwa lai, yani unakuwa ni mzuri, majani yake unakuta kabisa kijani kibichi kabisa kile. Na muhindi mbua ule unakuwa ni mnene. Basi ndizi zinapozidi kukubali. Yaani usipime. Yaani saizi kwa kweli ni neema Mtwara Pachani. Mungu katujalia kwa kweli. Tofauti na huku kwenu huku saizi yani.
Haya kaka, ngoja mimi nikalale. Maana huyu mtu mpaka saizi dalili hapa ya kuja hana. Na hivi kashasikia leo wewe upo. Ndo sijui kama atakuja.
Eti eh? Ila sio mbaya dadangu. Wewe nenda kapumzike. Kalale. Mimi nitaendelea kukomaa hapa hapa. Nitakomaa naye mpaka nijue anatokea wapi na saa ngapi. Yaani hata kama itafika saa 8 za usiku siondoki leo. Mimi nitakomaa hivi hivi. Wewe nenda kapumzike dadangu. Wala hamna shida. Pole sana bwana.
Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Tulipata rafiki mkaitanaga BFF, kumbe mwanza koranga mtani yuko timu ya vijora. Kajunga timu ya vijora, amekuwa wa vijora. Baby wangu wa vijora, amekuwa wa vijora, amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora. Saizi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chura. Saizi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chura. Mebadilika,